Most of the time alikuwa anabaki nyumbani peke yake. Kwa hivyo akabaki siku yake ya kawaida, watu wakarudi nyumbani jioni, wakaongea kawaida, wakala kawaida, wakawa na kipindi kirefu cha mazungumzo na babangu.
Okay. Jioni. Mhm.
Alafu akasema anahisi kupumzika na mapema. Hiyo siku alilala na mapema.
Hakulala ile wakati wake wa kawaida.
Hakukuwa na wakati maalum sana wa yeye kulala, lakini hiyo siku alisema leo ninajihisi nipumzike mapema.
Okay.
Kwa hivyo akaruhusiwa kupumzika mapema.
Yeah. Mapema. Mhm.
Na katika ule wakati wa kwamba amejitoa uhai, mimi ilikuwa wakati mgumu kwangu na singeweza kushikanisha mambo kwa wakati mmoja.
Mm.
Hata baada wa kwamba babangu ameeleza kulikuwa na hii, kulikuwa na hii, kukawa na hivi, ndio kukafika hapa, sikuweza kuconnect hizo dots haraka.
Mm. Ah, mm. Mhm.
Lakini mwaka uliofuatia hiyo, alijitoa uhai mwaka wa 2014.
Okay.
Mwaka wa 2015 kuna rafiki yangu wa karibu mwenye alijaribu kujitoa uhai.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini alipotweet, aliweka message yake Facebook kwamba amefika ukingoni na heri aage.
Mtandaoni. Mhm.
Bahati nzuri kuna rafiki yake mwenye alikuwa anaishi karibu na yeye akaenda huko nyumbani kwake, akamuokoa kutoka pale.
Mhm.
Sasa tukimsaidia yeye katika kurecover, ndio sasa nikakaa chini nikaanza kuona okay, kuna jambo hili lilikuwa kwa nyanya, kuna jambo hili lilikuwa kwa nyanya, kuna jambo hili lilitokea tena kwa nyanya.
Mm. Mm.
Sasa ni kipindi kirefu.
Mhm.
Katika ile historia yenye babangu alikuwa anaeleza, akasema kwamba alishawahi kabla ile siku ajaribu kujitoa uhai na afaulu, alikuwa hapo zamani alishajaribu mara mbili tayari.
Mm. Mm. Attempt. Ah.
Sasa kuna ile kukaa peke yake, kwa sababu kuna wakati mmoja alikuwa yuko shambani kule mjini.
Mhm. Mujini.
Mjini.
Okay.
Huko alikuwa sasa wale watu wa karibu wa familia walikuwa wako mbali na yeye.
Okay.
So ile kukaa peke yake, ile watu si sana kwenda kukaa naye, ile kukaa ukiwa, kukaa kunamletea mawazo na hivyo.
Mm. Mm. Mawazo.
Alafu pia
So hiyo ilikuwa wakati wa kwanza, the first attempt ama?
hiyo sasa ni hizo ni connections zenye mimi nilimake along the way.
Okay, so kabla tufike huko kwa connection, maybe Jimmy Runya nikija kwako, maybe that particular hiyo siku ile yenyewe, I know it is hard for you, iko ni ngumu kwako, lakini kama unaweza tuambia, kama uliweza kuambiwa ilikuwaje baada ya kwamba ashasema mimi nataka kwenda kupumzika, nani labda alikuwa mtu wa kwanza kunotice ilikuwa namna gani, alienda akajiua na nini, is it kisu ama ilikuwa namna gani?
It's okay. It's okay. Okay, alipoenda kujipumzisha na wale watu wengine nyumbani walipoenda kulala, kila mmoja alilala tu kawaida. Alafu mtu mwenye aliamka usiku ni babangu. Aliamka usiku akiwa anahitaji kwenda msalani kama kawaida.
Kama kawaida.
So alipoamka akatokea sitting room, chumba cha wageni, akaona mlango mmoja, ule mlango wa main rounds kwenye nyanya alikuwa analala, kulikuwa kuna mlango wenye unaweza kutoka moja kwa moja nje.
Main house.
Sasa alipo kwenye akiwa katika chumba cha wageni, alipoangalia upande huu akaona mlango uko wazi. Sasa akashangaa, mlango ulikuwa umefungwa, lakini pia akasema pengine nyanya ametoka. Sasa alipoingia ili aone, akamkuta nyanya hayuko pale kitandani.
Mahali anafaa kuwa.
Ehe, hayuko. Kwa hivyo akatoka nje na ule mlango aone ni nini chenye kinaendelea. So alipotoka huo mlango, kulikuwa kuna nyumba ya kuku yenye ilikuwa inajengwa, haijamalizika kujengwa.
Okay.
So alipo tupa macho pale, akamkuta amejinyonga hapo. Alijinyonga na nguo.
Leso ama
Kuna hizi nguo hizi zenye zinakuaga scarf zile za mama za kujifunga kiremba.
ya wamama. Okay.
Hiyo. So hiyo ndo alikuwa ametumia kujifunga.
Alihang.
Hakuhangu juu kwa sababu yeye ni mfupi na kwa sababu ya umri, kwa sababu alikuwa zaidi ya miaka 80, hangeweza kuenda juu. Kwa hivyo katika ile nafasi yake ya kusimama akajifunga hapo na urefu wake, alafu akajilazimisha kukaa chini. Sasa hiyo process, babangu alipomkuta alikuwa ashaaga, na kulikuwa kuna mbwa wa jirani alikuwa sasa yeye aliona mbwa, akifukuza mbwa ndio akakutana sasa na mama yake akiwa ashaaga.
Okay. Ah.
Yeah.
Poleni kwa hilo. It's a painful experience, lakini pia tunahitaji kusikia na tuweze kusaidia pia watu wengine. So nikija kwa washauri ambao wako hapa, Mama Jane unaniambia kwamba ushai kuhandle cases kama watu watatu ambao walikuwa suicidal ama watu ambao wanataka kujitoa uhai. Maybe tuanze pale, contributing factors ni vitu gani hasa ambavyo Sana sana vinachangia? Maybe pia nitakupatia muda uweze kufikiria. Ulikuwa umeanza, lakini uweze kufikiria ni kitu gani ambacho unadhani kabisa kiliweza kumfanya huyu nyanya aweze kujitoa. Kwa experience yako Madam Jane, kwa wale ambao umeweza kuwashauri na maybe wameweza kuacha hiyo njia, labda ni vitu gani hasa vinachangia kwa mtu kutaka kujitoa uhai?
Aya, katika wale wote ambao nimefanya nikiwaona na nikiongea na wao, nimeongea na vijana sana sana, nilikoko naongea na vijana, so nikaona ya kwamba uhusiano, relationship kati ya msichana na mvulana, kati ya mama na mtoto.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimepata kesi kama hizo, mtoto ambaye mamake amekuwa na yeye lakini aliondoka akabaki na mama wa kambo.
Mm-hmm. Ah.
So alikuwa anapata tabu, msichana amependelea kupata tabu siku nyingi, hawezi kuambia mtu, ameendelea kukaa peke yake.
Mm.
Sasa ataletwa kwa ushauri, kwa nini? Naambia huyu sasa hataki kusoma, huyu hataki kuongea na mtu, sasa tutaka umuulize ako na nini.
Mm.
Ndio nikapata kuwa na ushauri na huyo msichana.
Ah.
Sasa mambo mengi akawa naona ya kwamba yale yaliyompata ni kwamba ananyimwa chakula, wale watoto wa mama mwenyewe mzale watoto, unajua huyu ni mtoto wa mama mama yake alifariki, baba yake akawa mke mwingine.
Mm. Mama mtoto wa kambo. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa anaishi na huyu mama wa kambo.
Okay.
So anapoendelea kuishi akawa na matatizo mengi sana anampata, ndio akaona hapana, akitaka kuambia mtu, akisikika amesema, akija anapigwa, akitaka vitu vya shule akija anapigwa, anaambia hataki kusoma, ni kusumbua.
Mm.
So hiyo ikawa inamkula kila wakati, kila wakati, kila inamkula.
Ah. Mm. Na hakuwa na mtu wa kuongea naye.
Hakuwa na mtu wa kumwambia, hata akiambia mtu anaambiwa ni mwongo.
Mm. Okay.
You know?
Maybe that is hiyo ni case moja.
Yes.
Maybe some other cases ni vitu ambavyo unaona vinachangia. Kwa sababu katika hiyo kesi tunaweza kusema ya kwamba ni mahusiano, hakukuwa na mtu labda wa kuweza kumpatia vile vitu anavyohitaji na hakukuwa na mtu anaweza kumwambia zile shida zake anazopitia. Maybe kuna other contributing factors ambazo zinaweza, kabla sijampisha Madam Bakari kuweza kuzungumza kuhusiana na mtu kujiweza kujitoa uhai, labda sababu ambazo zingine ambazo zinaweza kuchangia mtu kuweza kujitoa uhai.
Yes. Kuna sababu ya madawa, okay?
Mm. Madawa kumaanisha nini?
Madawa ya kulevya.
Levya.
Ameendelea kukula madawa, amekula madawa siku mingi, alafu anafikia mahali anaona kama maisha watu wanaweza kukaa bila mimi.
Ah.
Anaona afadhali akule overdose. Anakula dawa nyingi, alale, apumzike na hiyo tu. Si kwamba apenda kujiua wengine, si kwamba anapenda, lakini anaona nimeteseka kwa muda mrefu, kwa nini nisichukue hii sasa mimi nikule hii?
Mhm. Mm. Kwa muda mrefu. Mm.
Alafu mnamkuta tu amelala, amekula, analala, anakufa kabisa, overdose.
Overdose.
Mwingine ambayo tunaona ni magonjwa, illnesses, terminal illness, yaani mtu amekaa na ugonjwa kwa muda mrefu na amekuwa na muda mrefu na huu ugonjwa, si kwamba aliupata kwa kupenda.
Mm. Ah. Kwa muda mrefu. Mm.
Kuna mtu amwambukiza. Sa kwa mfano virusi, aliolewa, ni mama nyumbani, ameolewa, ako na bwana, halafu bwana amekuwa mgonjwa, amefariki, akija kiamjua ya kwamba sasa akajua bwana kumbe alimwambukiza, akaona sasa naye kuishi ni nini, akaamua sasa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Jambo kama hilo pia limetatiza, limeona likisumbua watu.
Okay.
Anapata hiyo terminal illness yenyewe, sasa anaishi na huo ugonjwa, anaishi na virusi, siku utafuta, nimeletewa, sina hope, naona sitaishi, sasa amekufa, ameniletea na mimi nitakufa.
Ugonjwa. Hana hope ya kwamba mm. Mm.
So hiyo tatizo nyingine ni moja kubwa nimeona.
Okay, Madam Bakari, labda kwa upande wako unasema vitu gani vinachangia kwa mtu kuweza kujitoa uhai?
Okay, ile inachangia sana kujitoa uhai ni kule kukosa mtu wa karibu ambao unaweza kumzungumzia.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukikosa, ukiona hakuna mtu ambaye anakujali katika familia, hakuna mtu anakujali katika marafiki zako, na pengine uko na issues unapitia, pengine magonjwa kama hayo Madam Jane amezungumzia, na hakuna mtu unaona anakujali kiasi kile unataka kujaliwa, unaona una devalue, you devalue yourself, unaona huna maana, huna dhamani, unaona sasa ujitoe uhai.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Unaona hauna maana, hauna thamani. Mm.
Na hiyo tunaweza hata kufikiria kuwa karibu sana na wenzetu, Maana kuna hizo dalili pia zinaweza kuonyesha.
Mm. Tutakuwa tunaangalia hizo dalili. Jimmy, hebu tuambie maybe kwa upande wako, maybe hautaweza kuielezea kwa undani kwa sababu labda ni mambo ya kifamilia, lakini labda unaona kitu kikubwa ambacho kilifanya huyu nyanya ambaye miaka 80, right?
Yeah. Yeah.
Ilimfanya sasa aamue sasa mimi sina sasa, wacha nijitoe uhai.
Hizo vitu niliconnect, eh?
Mhm.
Sasa kutoka kwa huyu rafiki yangu, yeye alikuwa anafanyiwa ile inaitwa child abuse at home.
Mhm. Ah.
Baba yake alikuwa akikuja nyumbani ni mkali, anampiga na nini na nini.
Mm.
So nikaangalia, je, kuna kitu kama hicho kiliwahi mtokea nyanya?
Ah.
Sasa nikakumbuka kuna wakati nilielezwa kwamba babu kitambo akiwa bado ako na nguvu alikuwa akimdhalilisha nyanya. Sasa pengine kulikuwa na sijui kama kulikuwa na support system hizo siku yenye angeweza kwenda kuongea na watu ku release that pressure.
Kuongea na mtu
Sasa pengine nyanya hakuwa na watu wenye angeweza kuongea nao kwa wakati ule. Sasa ile ikabuild.
babu ambaye ni bwanake.
Babu ambaye ni bwanake. So ile ikabuild.
Okay. Okay.
Then over time kwenye wale watu wenye alikuwa akiishi nao, venye amekuwa mtu mzima na babu alishaaga, kuna rumors zenye zilikuwa zinatokea within the society, kwa sababu siku hizi watu wanaona mtu akishaanza kutoa mvi ni mchawi.
Mm. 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 Yeah.
So kuna instance pia yenye watu walitaka kumtia moto.
Ah. Walimtaga.
So hiyo wakitaka kumtia moto nyumbani kwake, alafu akaponea akatoka. Then sasa unaona hizo ni vitu zenye sijui hangeweza, kwa sababu wakati huo pia mimi nilikuwa ni mdogo, sasa kuweza kuelewa vitu kama hizo singeweza.
Mm. Mm.
Sasa lakini sasa venye nimekuwa mtu mzima nimejaribu kuangalia ni nini haswa kilitokea.
Mhm.
Sasa ile iko na pressure yake.
Mm.
So eventually babangu akaenda kumchukua kutoka kule shambani akamleta mjini.
Nita mjini.
Sasa akifika mjini, maisha ya mjini ni tofauti na shambani.
Mhm. Shambani.
Sasa pengine alikuwa anahitaji pengine ashinde na watu nyumbani aweze kurelease hiyo pressure kwa kuongea, anakutana na another scenario.
Mm.
Asubuhi ikifika, everybody at home ameenda.
Watu wako na
So anabaki pale nyumbani yeye peke yake na mawazo yake.
na mawazo.
Unaona?
Mm.
Sasa again part ya wale watu wenye walikuwa wakimwambia kwamba ni mchawi, kuna watoto wa mke mwenzake ambayo ukifuatilia ile historia utasikia kwamba yeye hakuwa amejaliwa kuwa na kizazi chenye kiko wastani.
Mm.
Yeye alitamani kuwa na watoto wengi, lakini akawa na watoto watatu.
Wengi.
Akamshawishi mume wake aoe wake wengine ili waweze kuwa na familia kubwa.
Ah. Ya kubwa.
Wale wake wengine hawakubaki pale nyumbani, walizaa watoto wakaondoka, wakaacha watoto pale, wengine wakaaga. Sasa wale watoto wenye alitamani kuwa wakibaki pale atakuwa na watu wa kuzungumza nao, wale watoto pia nao wakamgeuka wenye walikuwa wako naye pale.
Msanao.
Sasa unaona akajikuta kwamba hata wale watu wenye nilidhani kwamba kwa sababu wakiwa wadogo walikuwa hawajielewi, wengine waliwachwa na mama yao wakiwa 2 days old, akawa take care, akawa groom, akawapeleka shule, akawaprovidea mpaka sasa mtu anajieleza, anaweza kusema wewe ni mchawi kwa sababu una nywele.
Mm. Mm. Akawatekea.
Mama si mchawi. Wewe ni mchawi kwa sababu kuna nywele nyeupe.
Yeah.
Yeah?
And are the same people ni wale wale ambao alimlea.
Sasa ni yule yule mtu mwenye alimshika mkono. Unaona sasa? Sasa yeye kwake anaona hawa ni watu wangu, lakini wale wale watu wake wanamuona sio watu wake.
Mm. Mm.
Sasa wale watu wake wenye waliomkubali ambao ndio sisi alipokuja ni jioni, ni jioni tukifika tunazungumza naye story mbili, story tatu, tunataka kufanya homework, tunataka tulale, tunataka kesho asubuhi turauke tuende shule.
Nyinyi naye mko na kazi. Mm. All right.
Sasa katika mawazo yangu na katika hiyo falsafa yangu ya kuandika, nikiwa naangalia jamii, jamii inakosa mahali kwenye watu wanaweza kukaa chini kuzungumza, kwa sababu tukizungumza tuna release pressure ama tuna release ile pain.
Mm. Mm-hmm. Pain. Mm.
Hatungeweza kusema kwamba ati tukizungumza itaponya, lakini inapunguza.
Mm. Punguza.
Pia nikaangalia kuna katika hayo mambo yote yakifanyika, kuna wakati baba yangu alitamani sana mama yake ambaye ni nyanya yangu awezi kuokoka, aweze kwenda kanisani.
Mm. Mm. Sani. Mm.
Na nakumbuka alishawahi kwenda kanisani mara moja, mara mbili, mara tatu, but akifika kanisani watu pia ni stranger kwake, kwa sababu Kuna zile njia zake zenye amezoea kufanya kila siku.
Mm.
Akifika kanisani utaratibu umebadilika.
Umebadilika.
Alafu hakuna mtu wa moja kwa moja mwenye atamshika mkono kumpeleka ama kumkuza katika yale. Okay? Kwa hivyo kunakuwa na ile change mara moja ambayo hiyo hatuwezi kitabu peke yake ndio kinakuwaga na change mara moja.
Moja. Mm. Mm.
Ukikifunga kitabu umekifunga na ukikifungua umekifungua.
Aya, falsafa zako upumzishe kidogo.
Sawa.
Tunataka kujua rafiki, iwapo uko pale unataka kuuliza for a light note, lakini unataka kuuliza swali 0727500511 ikiwa ndo nambari ya harafa, 0727499744 nambari ya simu.
Yeah.
Tunakuja sasa kama vile Jim alivyosema, jamii imekosa kuelewa, imekosa kuwa na muda, kosa kuweza kuzungumza. Sasa nije kwako Madam Bakari, labda ni mambo gani ambayo tutaweza kuangalia huyu mtu tunaishi nao lakini bado wanajitoa uhai. Sasa mimi nitajuaje dadangu huyu yuko katika ama ako na ishara za kwamba huenda akajitoa uhai? Alafu tuje kwako Madam Jane, Madam Bakari.
Sasa kuna nizungumzie sasa dalili sasa.
Yes, dalili.
Although kuna mambo mengi ambayo inaweza kusababisha mtu kujitoa uhai, kama hivyo, kama zile navyojua ni wale wameondokewa na wenzao na kupitia kufa, pengine ni partner wako amefariki, you feel loneliness.
Yeah. Ah.
Sasa pengine huyu ameondoka is one of the most important person in your life.
In your life. Ah.
Sasa huyu ambao ni most important person in your life ameondoka. Sasa unasikia there is a gap na unaona sasa maisha yako imeisha. Sasa hapo hao ambao wameondokewa na wenzake kufiliwa, wanatakiwa watu wawe karibu nao sana na waweze kuwajali zaidi, maana hao nao wanaweza kujitoa uhai.
Kufiliwa unasema. Ah. Karibu nao sana. Ah. Okay. Okay.
Na wengine nikizungumzia sasa dalili, ukiona mtu amekaa ana huzuni nyingi sana, akikaa ana huzuni.
Dalili.
Sasa unajua tumezoea tu kutaniana kuambia leo una nini wewe, mbona unaonekana hivi, na imeisha hapo hapo.
Mm, mm.
Lakini hiyo kitu umeona ndio muulize, leo uko na nini wewe, mbona unaonekana hivi? Sina kitu, na mambo yameisha.
Mhm. Okay.
Sasa tunatakiwa tufikirie zaidi. Hiyo umeona ndio muulize hivyo, natakiwa ufikirie, family members tufikirie zaidi na tumuobserve vizuri na tunaweza kumuokoa.
Mhm. Mhm.
Tuwe karibu na huu mtu, unaweza kuwa karibu sana ambao anaweza kukuamini na aweze kukuelezea yale anayapitia.
Okay. Mhm. Okay.
Ingine ni kujisikia you are hopeless, huna hope of the future.
Mhm.
Unaona? Yaani unakaa pengine hata shughuli ambayo ulikuwa unafanya siku hizi hufanyi tena, pengine ulikuwa umezoea you enjoy pengine kuenda na wenzako hata kutembea, siku hizi hutaki, unakuwa withdrawn, unaona?
Mm. Lakini unaona
Mpaka sasa hata wale mko nao naweza kusema siku hizi hata sijui akoje, ako sasa hata ako kivyake kivyake tu.
Ako kivyake kivyake huyo
Hizo lugha hizo au tunaona wako kivyake kivyake, tunatakiwa kufikiria kwa nini wako wao kivyake na sivyo walikuwa kitambo.
ndo sign.
So hizo ndio vitu ambao hatukumbuki kuziangalia kwa undani, na tuko nao wanaishi hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu huyo ambaye anaonekana hivyo anaweza kujinyonga, maana anaona hakuna mtu anamjali, hakuna mtu wa karibu, pengine ana machungu anapitia, na hakuna kama huyo nyanya tumeelezewa hapa, alikuwa anapitia makubwa.
Okay. Ana mhm. Mhm. Mm. Nyanya. Mhm. Mm.
Imagine mtu wamejaribu kukuua, hayo ni mambo makubwa, na angetaka kuwa na mtu ambaye anamuelezea hisia zake, lakini hakuna.
Yeah. Mhm.
Hatujaliani kwa kiasi hicho.
Okay.
Ingine ni kuwa na siku hizi hulali vizuri, usingizi hakuna usiku,
Oh.
Yeah.
naona ni kama umekesha, na inawekwa huna usingizi,
Ikifika saa 9 unaamka.
No.
hata unaamka kutoka wapi na hujalala, uko hivyo tu unajaribu kujifunika, usingizi hauji, unaona
Hujalala, hujalala. Hakuna, natoka, hakuna.
Mm.
maana mawazo ni mengi, mawazo haipatii nafasi akili ziweze kupumzika, na inaweza kuwa even opposite, uwe na usingizi mwingi hata sivyo ulikuwa
Mengi. Tulia. Mm.
Yeah.
Ah, kwa hivyo iko mara mbili.
unalala zaidi. Ya inaweza kuwa extreme on this side or extreme on the other side.
Kulala extra.
Kwa hivyo unaweza kulala zaidi ama uweze kuwa hulali sana.
Okay. Mhm.
Kwa hivyo tukiona tabia za wale Nao zimeanza kubadilika, ni lazima tuwe alert na tuweze kuwa karibu nao ili waweze kujiexpress ni what is happening, hulali sababu gani?
Nabadilika. Mhm. Mhm. Gani?
Unaona? Na si ati ni kumuuliza tu hadharani tu watu wameketi wote.
Mm.
Jaribu kuwa karibu naye, maana wewe si kila mmoja na trust everybody, si ndio?
Mm. Yeah.
Ukiona hivyo, jaribu tu kujiweka kama rafiki kama na huyu mtu, kuwa kama wewe ndio unajali, uwe karibu, uwe pengine uko peke yako unamuuliza mambo hayo, pengine atakugeukia na kuamini na aweze kukuelezea.
Mm. Okay. Mhm. Mhm. All right.
Ni dalili nyingi sana tuunge ziko.
Mhm. Labda tukichukua pumziko kidogo, Madam Jane, umeweza kuwashauri watu wengi, lakini sisi wote si washauri. Sasa Madam Baraka akisema ya kwamba tuanze kushauriana, maybe unaweza tupatia tips kidogo jinsi ya kuweza sasa usitufundishe kuwa washauri sisi wote, but vile tunaweza kuhandle mtu akija akikwambia kwamba kuna shida fulani, wewe kama mshauri ama wewe mtu ambaye amekuja ku open up, ni mambo gani ambayo unafaa kuyatilia maanani? Ni vitu gani unafaa kufanya na vitu gani hufai kufanya? Wewe umekuwa mshauri kwa muda mrefu, uko na mambo mengi ya watu lakini waambie tu watu wengine jinsi tunaweza saidiana, especially kama mtu umemwona, tuseme kama vile madam amesema, Madam Bakari, ya kwamba ako na hizi signs na umemfuata, unachukua process gani? Kama wewe ulivyofanya, ulifanya nini? Unatembea naye kinamna gani?
Asante sana.
Mhm.
Anapokuja ama anapokutana na huyo mtu ambaye amekuja kwangu sasa kwa ushauri, jambo la kwanza, kwanza unamwangalia uso vile anavyoingia, vile unavyokaa, kisha unamsalimia, unajitambulisha we ni nani, alafu kisha mnaongea, haya, umekuja sasa, ningependa nijue sasa umekuja nikusaidie vipi?
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mhm. Labda Madam Jane ama Mama Jane, huyu mtu sasa umemjua ako na shida, ni wewe ndio umemfuata, si yeye amekufuata.
Yes.
Yani unafaa kumchukulia namna gani? How do you carry yourself? Kwa sababu kuna uhatari ya kwamba mimi nimekuja nikakwambia shida zangu na niko suicidal, alafu wewe uende uambie mtu mwingine. Sasa hiyo sasa inazidi kufanya hii
Aha.
Kabisa.
situation inakuwa mbaya zaidi.
Nitamwambia wewe umekuja, lakini kile ambacho tutaenda kuongea na kile tutaongea, yani tunataka tufanye kwamba confidentiality.
Mm. Confidentiality.
Kila kitu ambacho tutaenda kuongea ni mimi na wewe, ujifungue, alafu anaelezea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo confidentiality ni kitu cha kwanza.
Muhimu
Sijui confidentiality nasema vipi?
Ni usiri.
ni kuwa na huo usiri.
Siri, wewe ni msiri wangu na yale tutaenda kuongea hapa ni siri, siri yako nitaiweka na sitawahi ambia mtu.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Kwa hivyo ujitoe tuone, aweze kujielezea.
Eleza. Mhm.
Sasa anapojielezea, langu mimi ni kumwangalia na kumsikiliza sana.
Mhm.
Wakati anaongea sifai nimuinterfere katikati, yani nione ni kumuulizia maswali katikati. Namwacha aongee kabisa, aelezee kabisa, alafu nijue atoe moyo wake wote.
Ah. Atoe moyo wake wote. Alright.
Saa ingine anaweza kuwa anatoa moyo wake wote na kisha anaanza kulia kwa sababu anafikiria yale, anafikiria lile.
Mhm. Mm. Mm.
Nafanya ni kumwacha alie tu, hata kama atalia kwa nusu saa, ni kumwacha tu alie, atoe uchungu wake.
Mhm. Mm. Atoe huo uchungu. Kuna hili swala, Madam Jane, ya kwamba kando na confidentiality, mimi ninakuja kwako kuweza kukueleza jambo hili, lakini wewe unakuwa wa kwanza kunijudge. Sasa tuseme ya kwamba huyu mtu yuko suicidal, Madam Bakari, umemwona kwamba this one is suicidal, ama huyu ni mtu anataka kujitoa uhai, na mimi nimechukua initiative kwa sababu tumeyazungumza haya na tunataka kuweza kuwasaidia watu, lakini huyu mtu akija kwangu ninaanza kusema sasa, wewe ulifanya hivi kwa nini? Mtu anafaa kujibeba namna gani hapa?
Huwezi kumcorrect hata umefanya ni nini imekufanya kwa ni mjaji, niseme alikuwa na makosa ama hakuwa na, ama ni nini ilitokea kwake, nimrudishie yeye.
Mhm. Mhm.
Ni mimi sasa kujaribu kumpatia option, japo kweli limekuwa hilo na hiyo ikafanyika hivyo, kuna njia hivi na hivi ungeweza ukafanya.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nampatia zile njia ya kwamba ndio ilikuwa na inapatikana na watu na unaweza ukachukua hatua hii ukachukua hatua hii, halafu simwambii achukue hiyo hatua, ni yeye baada nimempatia hayo yote achukue hatua ile anataka.
Okay. Mm. Unaweza chukua njia hii. Mhm. Mhm. Mm. Ah. Mhm.
Anapochukua hatua ile ambaye ameamua achukue, Sasa hapo ndo tunaweza kubuild, nione sasa amechukua kama iko ya sawa, nijaribu correct hivyo.
Mhm. Mhm. Asante. Madam Bakari, kuna stages. I hear, sijui kama Jimmy unaweza contribute. Mtu ambaye ako na nia ya kuweza kujua ziko stages. Zipo stages. Na kwa sababu zipo stages, rafiki, utakuwa unabaki pale pale, tunachukua tama la sport alafu tutakuwa tunarudi.